Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Aidarus Muhammad aka Aidaruzim, na hii ya leo ni simulizi kumuhusu mama mshirikina ambaye aliyekuwa akikamata watoto na kuwaua na kuwala nyama ili azidishe umri wake wa kuishi. Hii simulizi inaanza katika kijiji kimoja kilichozungukwa na milima mizuri na msitu wenye kuvutia. Lakini kwa stori za Mama Nuru ilifanya ule msitu wenye kuvutia uonekane ni msitu wa ajabu na wenye ushirikina, kwa sababu Mama Nuru alikuwa akitumia kufanya mambo yake ya kishirikina na ibada zake za kishirikina. Stori za Mama Nuru zilitapakaa ndani ya kijiji hicho na kuhadisiwa na kila mtu kuhusu maovu ya Mama Nuru kuwa anakula nyama za watu ili azidishe umri wake. Na hiyo stori iliyofanya watoto mpaka watu wazima wa kijiji kile waogope. Ikifika usiku wote walikuwa wakijifungia majumbani kwao na kusubiria mwanga, kwa sababu alipokwepo Mama Nuru ni sawasawa ni giza, yaani hamna mwanga, kwa sababu alikuwa anafanya matendo ya kikatili. Naye ilikuwa ni kawaida kwa mtoto kutoka nyumbani na kutorudi nyumbani, kupotea. Na hiyo ilifanya wazazi waogope sana kuwaruhusu watoto wao kwenda kutembea tembea. Mama Nuru aliogopeka sana katika kijiji hicho. Lakini kulikuwa na kijana mmoja aitwaye Juma aliyekuwa na mdogo wake aitwaye Amani, ambaye mdogo wake alikuwa akipendwa na kila mkazi wa kijiji kile, kuanzia watoto wenzake, wa mama mpaka wa bibi, kwa moyo wake mkunjufu, mwenye roho nzuri, anayependwa na kila mtu. Siku moja Amani aliondoka na kumwaga kakake Juma kuwa anaenda kucheza na watoto wenzake, lakini hakurudi nyumbani. Hiyo ikamfanya Juma apate wasiwasi, lakini kilichokuja cha kwanza akilini ni kuhusu Mama Nuru. Akajua kabisa hapa mdogo wangu atakuwa ashakamata na Mama Nuru. Juma akaamua kuwaita wanakijiji wenzake na kuwaeleza mambo kadhaa, mojawapo likisema anataka kuangamiza hichi kisa cha Mama Nuru kinachotokea na hii mikasa yote iishe. Wanakijiji wakamsisitiza, bwana, hey Juma, tunaomba usiende, utapoteza uhai wako. Lakini Juma akasema haiwezekani, tutafanya paka lini? Tutakaa kwa uoga paka lini? Lazima tuangamize. Wanakijiji wakamwambia, kwa hilo sisi hatuwezi kukusaidia, kama utapambana upambane peke yako. Lakini Juma akasema sawa, hata kama mna msaada nitapambana mwenyewe. Juma akarudi nyumbani na kuandaa vitu vyake na kuanza safari kuelekea katika ule msitu ili kufuatilia kuhusu Mama Nuru. Lakini wanakijiji walistaajabishwa sana kuona Juma kwa ujasiri wake na nguvu zake akitaka kupambana na Mama Nuru. Lakini wanakijiji hawakuwa na cha kuingilia kwa sababu waliogopa kupoteza uhai wao. Juma akaendelea kuzidi kutembea kuingia ndani ya msitu. Alitembea kwa muda mrefu katika ule msitu, alitembea sana na sana, mwishowe akaanza kusikia makelele ya watu wakipiga vigoma na kusherekea. Juma akapata wasiwasi, lakini kwa kujiwa na sura ya mdogo wake Amani yenye upole na upendo ikamfanya zidi kupata moyo na kuzidi kuingia ndani. Juma akazidi kuingia ndani na kuifata vile vigoma vinavyopigwa. Mwishowe akamkuta Mama Nuru amekaa na wazee wenzake wakisherekea huku wakipiga ngoma na kucheza mdundiko. Juma ikabidi ajifiche sehemu na kuangalia nini kinachoendelea. Lakini cha ajabu, Juma akaanza kuona vile vibibi na wazee waliozunguka katika moto na kucheza mdundiko walikuwa wakipika nyama za watu na nyama za watoto. Hiyo Juma akajua hapa ni lazima mdogo wangu Amani atakuwa ameshauawa. Lakini bila kukata tamaa akasema, kwa sababu mdogo wangu ashakufa, hata na mimi bora nife. Akajitokeza na kupiga kelele na kumwita Mama Nuru, nimekuja kumaliza uovu wako. Mama Nuru aliposikia hivyo akageuka na kuanza kucheka kwa nguvu, huku akimwangalia kile kijimwili Kijimwili cha Juma, huku akicheka na kumwambia, wewe kijana bado mdogo sana na huwezi kunizuia kipi nachofanya na kipi nachotaka kufanya. Juma akamwambia Mama Nuru, sio kwamba kula watoto ndo kuzidisha umri ama kula nyama za watu ndo unaweza kuishi miaka mingi. Miaka ya kuishi amepanga Mungu na mwisho utakufa tu hata kila nyama za watu wangapi. Mama Nuru alikuwa akiangalia wazee wenzake na walikuwa wakicheka na kumwambia, bwana, tumehangaika kutafuta watoto na kuwakamata, lakini leo kitoweo kimejileta. Hivyo ikamfanya Juma aanze kuogopa, lakini kwa moyo wake mgumu na wenye nguvu na jasiri akatoa silaha yake, yani mkuki, akataka aanze kupigana na wazee wale. Lakini cha ajabu Mama Nuru na wazee wake waliokuwa wamekaa wakazidi kucheka kuona vile. Lakini kabla Juma hajaanza kupigana na wakina Mama Nuru, alishangaa kusikia makelele ya wanakijiji walikuwa wakija nyuma yake. Hivyo ikawashtua wale wazee pamoja na Mama Nuru kuona wanakijiji wote wakishika mikuki, mapanga na silaha kuja katika eneo lile. Hivyo Mama Nuru akapata wasiwasi pamoja na wazee wake. Juma alivyogeuka nyuma na kuona wanakijiji alifurahi sana na kujua wanakijiji wote wapo pamoja naye. Hivyo Mama Nuru pamoja na wale wazee, na kama unavyojua wazee walikuwa na nguvu, lakini tu zile ni story ambazo walisikika kuwa Mama Nuru ana pawa za giza, lakini ilikuwa hamna. Mama Nuru alikuwa akifuata mila na mastori yaliyopita ya wazee na mababu kuwa wakisema ukila nyama za watu na wafu unaweza kaishi miaka mingi. Wanakijiji wote waliandamana na kuanza kuwasogelea wale wazee. Wale wazee walianza kupata wasiwasi kwa sababu walikuwa wana ushirikina wote, ni zile tu kula nyama ili kuongeza miaka. Wale wanakijiji waliwafuata wazee wote na wale pamoja na Mama Nuru na kuwakamata na kuwapeleka kijijini kwao. Walifungwa wale wazee pamoja na Mama Nuru. Wanakijiji wote walikaa sehemu moja na kuwazunguka wale wazee, na mara mwanakijiji mmoja akasema, siwezi kuangalia mara mbili mbili, maana nishapoteza watoto wangu watatu. Mwingine akatokea naye akasema, hata mimi pia siwezi kuangalia. Mwingine naye akatokea hivyo hivyo. Mmoja akasema, naomba tuwachome moto hawa wazee pamoja na Mama Nuru ili tuweze kuondoa uovu. Ile jambo lake lilipitishwa. Wanakijiji wakaleta mafuta na kuwamwagia wale wazee. Kabla hawajamwagia, Mama Nuru akaomba ongea kitu. Wanakijiji wakampa fursa ya Mama Nuru, lakini wanakijiji wengine walikataa. Lakini Juma akamwambia, tunaomba umwache tuone anaongea nini. Mama Nuru akasema, nini sana wanakijiji wenzangu, lakini kuna watoto kadhaa ambao sijawala bado, wala tujawachoma na wala tujawala nyama zao, wapo katika ule msitu kwenye nyumba yangu, nimewafungia chini ya nyumba yangu. Wanakijiji walistaajabu. Wanakijiji wengine wakaamua kwenda kuwafuata wale watoto na kurudi nao kijijini. Cha ajabu, Amani ambaye ni mdogo wake Juma alikuwa hajafa, akamkimbilia kaka yake na kumkumbatia kwa furaha. Wanakijiji wengine walikumbatiana kwa furaha na watoto wengine, lakini wengine wanakijiji walikuwa washapoteza na washauriwa watoto wao, hawakukubali. Wakaamua tu wamchome moto, hata kama kuna watoto walipona, lakini wengine walikuwa washauawa. Mama Nuru pamoja na wale wazee wake washirikina wenye kufuata mila potofu walichomwa moto, na hiyo ndio ikawa mwisho wa Mama Nuru, mama mshirikina, mla nyama za watu ili aongeze umri, lakini ikapelekea kula nyama yake ni kifo. Wanakijiji walifurahi na kujua kijiji chao kimekuwa na amani na chenye furaha. Watu waliishi vizuri kwa kufurahia maisha ya kijiji chao. Na hapa ndo mwisho wa stori yetu ya mama mshirikina, Mama Nuru. Kwaherini. Usisahau kusubscribe channel yangu na kucomment.